Mwenyezi Mungu tumepata ushindi muhimu sana ambao umetupeleka mbele kwenye hatua ya robo finali ya kombe la FA, na ushindi huu umerudisha morali kidogo kwa mashabiki wetu, kama ambavyo unasikia wanashangilia, wamefurahi baada ya yale matokeo ya sare nne mfululizo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na sasa hivi tunajipanga kwa ajili ya mchezo wetu unaokuja dhidi ya Alliance, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao utachezwa kwenye uwanja wa Taifa hapa Dar es Salaam.
Na labda kuna watu wanaongea kwamba hawakuonekani striker David MOLLINGA pamoja na wachezaji wengine kama Faisal Salum. Labda tatizo ni nini na wapo wapi wachezaji hao?
Nilishasema Faisal Salum alikuwa ana matatizo ya kifamilia, kwa hiyo hauwezi ukamtumia kwa sababu ana matatizo ya kifamilia na alikuwa na ruhusa. David MOLLINGA alikuwa anaumwa, hata mikoani huko Moshi na Tanga hatukusafiri naye. Kwa hiyo anaendelea kuimprove na juzi alikuwa mazoezini, ingawa hakuwa na match fitness ndio maana hakuonekana uwanjani. Lakini wengine wote wako vizuri, tumeona Makame alikuwepo hapo kwenye bench, tumeona Mohamed Issa ameingia. Kwa hiyo rotation inaendelea kama kawaida na tunashukuru kwamba wachezaji wote wako vizuri na wamekunjua moyo kwamba wanaona kwamba anayefanya vizuri mazoezini anapata nafasi ya kucheza.